Yesu akisema kweli,
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Mimi nashukuru Mungu wa mami kufika hapa siku ya leo, si kwa uwezo wangu na pia wewe si kwa uwezo wako wewe kufika hapa siku ya leo, lakini kwa ajili ya neema ya Mungu wa mami amekuwezesha, uko na uhai na umeweza kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watoto wa mami, wiki iliyopita tulihubiri about kupokea baraka ya kimataifa. Na nikamwambia milango zetu Mungu anasema anaruhusu zifanye nini? Zifunguliwe daima milele. Na sasa leo nikamwambia lazima tukue na msimamo. Kukuwa na msimamo, mtoto wa mami, leo nitachukua mifano miwili mitatu kwa wale watoto wa mami, wale walianza na mami kiwanja mzee. Nitawasimamisha tu kidogo, mtatuelezea ni msimamo gani uliamua kuchukua ili kusimama na Yerusalemu. Ni kwa nini leo wewe mtoto wa mami umeacha kanisa zingine zote? Umetoka Githurai, umetoka Limuru, umetoka Western, umetoka Nyanza, umesema unakuja wapi? Jerusalemu. Ni msimamo gani uliamua kusimama nayo ili kuja kufika wapi? Jerusalemu. Ndio maana yake nimwambie wimbo usifananishe, nitofautisha nini na huyu Mungu. Hakuna mtu mwenye alikuleta hapa. Aliyekuleta hapa ni maombi ya mami. Shida ndio ilikutoa kule nje ukaweza kutafuta kwenye mami alikuwa. Na wakati ulifika hapa kwenye haya madhabahu, hiyo shida iliweza kaondoka. Leo nimekuja kukuambia mtoto wa mami ni kukuwa na msimamo. Hakuna haja ujite Jerusalemu, jua kali, Nyarkawino, Omigobi, alafu bado uko nje, bado unarudi kupiga majirani nini? Vita. Unarudi bado kwenda kwa waganga, unarudi bado kubeba madawa kwa mfuko. Mtoto wa mimi nakuambia kuwa na msimamo, na msimamo wa Yerusalemu ni kufuata neno la Bwana. Njoo mtoto wangu. Kusema kuwa na msimamo, mimi msimamo wangu, na wakati mmoja nilisimama hapa nikasema, hata uniongee aje, hata mseme nini, lakini mzee atabaki na neno la Bwana. Bwana licha ya kupelekwa mpaka Kibera akafungwa. Kuna wakati manabii, na ndio leo nataka kuhubiria, kuna wakati manabii walikuwa wanauawa kwa sababu ya kuendeleza neno la nini? Neno la Bwana. Tutasimama na neno la Bwana. Sitakubali Yerusalemu ianguke, tutasimama na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako utasimama na neno la Bwana.
Nitasimama na neno la Bwana.
Leo mtoto wa mami, kusimama na neno la Bwana Si kurudi kwa waganga. Wengi wetu tumerudi nyuma. Ati mamia yuko, sasa imekuwa tumerudi wapi? Nyuma. Lakini kumbuka ile wakati mamia alikuwa, tulikuwa tunakuja saa 12 kwa gate. Tulikuwa tunakaa tu pale. Inafika saa 7 bado tuko pale. Tunachekelewa, tunatukanwa, lakini tulikuwa na msimamo. Tuliamua tunaingia Yerusalemu tupokee baraka. Hiyo msimamo ndio ulikuwa nayo. Hiyo msimamo ndio ulikuwa nayo mtoto wa mimi. Tulikuwa tunaingia saa 9 hapa. Simamia alikuwa na uhubiri. Tulikuwa tunabarikiwa saa 9 na tunatoka na baraka bado. Njia zetu zilikuwa zinafunguliwa. Mtoto wa mami, hiyo neema nilikuwa nayo na msimamo nilikuwa nayo wakati mami alikuwa. Hiyo msimamo tunataka ifanye nini? Irudi Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hiyo msimamo inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20 hadi 22.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa imani nitaweza kusoma. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Naye Eliya akanena akasema, mtasita sita katikati ya mawazo mawili kwa nini? Wewe umekuja Yerusalemu, uko Yerusalemu lakini mawazo yako iko kwa waganga. Uko Yerusalemu lakini mawazo yako iko kwenye wewe unaenda kusumbua jirani nyumbani. Uko Yerusalemu lakini wewe mawazo yako hutaki mtoto mwenzako ahubiri Yerusalemu. Uko Yerusalemu lakini wewe leo hii hautaki mtoto wa jirani kumuona kama anaendelea. Utasita sita hadi lini kwa mawazo mawili? Mtoto wa mimi amekuja kuambia kama mimi alikuokoa na ukaitwa Yerusalemu, ukaitwa Nyarkawino, ukaitwa jua kali, kubali kuokoka, wachana na njia mbili. Mambo ya njia mbili wachana nayo. Kubali tu Roho Mtakatifu akuongoze. Kubali tu maombi ya Mungu kuongoze. Eliya, kuna wakati Eliya ameinukiwa. Nilikuwa wakati wa mfalme Ahabu. Wakati mfalme Ahabu alitawala Israeli, kulikuwa na manabii wale waliokuwa wanaendeleza injili ya Bwana. Hao manabii waliteswa kwa sababu ya kuendeleza injili ya Bwana. Obadia akachukua manabii 50 na wengine 50, akaenda kuwaficha kwa tundu la shimo ili kuweza kuwafunika. Lakini wakati Obadia siku moja anakuja anapatana na Eliya. Eliya anamuuliza, kwanza anapatana na Eliya, ile mafuta iliyokuwa kwa Eliya, Obadia anaanguka chini kifudifudi. Kwa sababu Obadia alikuwa ameshajua yeye sasa ameanza kuabudu miungu mingine ya Baali, ambapo Ahabu alikuwa amefanya nini? Alikuwa amemwamrisha. Mtoto wa mami, nimekuja kuambia usiwe na njia mbili, kuwa na njia moja. Usiabudu sanamu, abudu Mungu wa mami, huyu mwenye anaokoa, huyu mwenye anainua, huyu mwenye anabariki. Manabii wa Bwana waliteswa, wengine walinyongwa, wengine walisulubishwa kwa sababu ya neno la Bwana. Hata mami hapa alikuwa akihubiri, anamaliza kuhubiri, kuna wengine wanaenda kumuongea huko. Akimaliza kuhubiri, wengine wanamtafuta na maneno. Akimaliza kuhubiri, wachawi wanainuka. Lakini alikuwa anashinda. Kama Eliya, vile Mungu alimkujia, Eliya pia alifanya nini? Alishinda. Eliya alishinda majaribu, hata utashinda majaribu. Amen.
Mungu anaweza kutendea. Mungu hachelewi. Ni muda tu anakupatia. Hata kama unapigwa, ni muda unafanya nini? Unapatiwa. Unaandaliwa. Saa hizi unakunywa maziwa. Kunywa maziwa ni ile wakati sasa mtoto wa mami vitu zako zinaenda vizuri. Lakini saa hizi uko katika ile hali ya kazana na mfupa. Tunakazana nini? Na mfupa. So mtoto wa mami, tujitie moyo. Hii safari lazima Jerusalem to make sure Jerusalem imeendelea. Eliya aliamua kusimama na neno la Bwana. Na wakati alisimama na neno la Bwana, hakukataa kukutana na Ahabu. Maana Ahabu ndiye alikuwa anatoa amri ya manabii kwenda kuuawa. Lakini Eliya akawaambia, wakusanye manabii wako wote wakuje pale. Na tuchukue nini? Dhabihu, mchukue dhabihu ng'ombe ile kubwa mkaiweke pale juu hiyo kuni. Naye pia Eliya akafanya nini? Akachukua yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Naye Eliya akasema kwa watu, mimi nimesalia nabii wa Bwana, mimi peke yangu. Na manabii wa Baali ni 450. Manabii wa Sheheri ni 450. Mtoto wa nabii, Eliya aliamua kusimama na neno la Bwana. Kati ya watu wote, Eliya alikuwa amesimama na neno la Bwana. Hata wewe mtoto wa mimi nakuambia, simama na neno la Bwana. Simama na maombi ya mami. Simama na hii maombi ya mami. Wacha kuangalia tu wale ni wengi. Wacha kuangalia tu wale wenye merudi nyuma ni wengi. Wacha kuwafuata. Wale wanakupatia maneno. Wewe fuata Mungu wa mami. Wewe weka Yesu Kristo kwa roho yako. Inawezekana mtoto wa mami, ukifanya kitu chochote watu wanakuinukia. Ukisema ukweli Yerusalemu, utainukiwa bado na maneno. Ukisimama hapa uhubiri neno, kuna wale watapinga. Hao ndio nasikia wale Baali. Manake Ahabu aliamuru nchi nzima iabudu nini? Iabudu wale mungu ya Baali. Na kuambia mtoto wa mami, hata wakuinukie aje, Eliya aliamua kusema neno la Bwana. Mtoto wa mami, usimame mguu mmoja Yerusalemu, ingine kwa waganga. Usimame mguu mmoja Yerusalemu, ingine kupiga mwingine vita. Simama na Mungu wa mami. Mungu wa mami atakutetea. Hajachelewa. Rudia hapo.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wa manabii wakuinukie, hata watu wakuinukie, hata maadui wako wakuwe wengi aje, simama na Mungu wa mami. Nimekwambia achelewi. Achelewi. Usiseme nimechelewa kupata mtoto, usiseme nimechelewa kupata kazi. Hiyo kazi itakuja na itakuja na baraka ya kimataifa, na njia zako zitafunguliwa daima milele. Amen.
Kazi, lakini Yesu ni naye, amenipa kazi ni naye. Haleluya. Simama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nani amechoka? Hakuna. Nani amekasirika? Hakuna. Wale watoto wa mami wenye walikuwa na msimamo wakaanza na mami mkutano, wale wa kiwanja mzee, naomba msimame mbele ya watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mbarikiwe. Maanake hata pia mimi kusimama hapa sijui, lakini kwa nyinyi mmeshikilia mami kwa wakati wote. Mungu awainue. Mungu awabariki. Alinitoa kwa uganga.
Hapa kwa kiwanja mzee, mimi nilishangaa sana. Mami wa kwangu si kwanga na ndoa, ndio ilikuwa inanipiganga kila saa kila saa, wanawake watano. Lakini wakati nilifika hapa, ndoa yangu ikasimama. La ajabu, mami wa kwangu ameketi pale, rafiki yangu mwingine Mnyore na keti pale, mwingine Mganda anakaa pale. Sasa mimi nikajaribu kutembea kidogo nitoroke ili nisifikiwe kunena vile ananena watu, mguu inaganda. Sasa akakamata mmoja, akamwambia, wewe umeacha bwana yako, umeenda kwa bwana mwingine. Nikaanza kutetemeka nitoke, nikashindwa vile naweza toka. Wakati mami alipoendelea na kunena, bahati mzuri mimi naweza bahati mzuri maana hakunifikia, sababu mimi nikiangalia mama kwangu ameketi na wamekaa wote, mimi mwenyewe ndiye najua siri yangu na hawa watu. Sasa nitakuwa namna gani? Mama.
Watoto wa mami, mimi yangu nashukuru, hata kama amelala, Mungu amlinde siku zote na adui wake washindwe kwa
Washinde.
Mimi nilifika kiwanja mzee, nilikuwa nimeletwa na ndugu yangu nikiwa na kesi ya shamba. Nimejenga shamba iliyonunuliwa na pesa. Kuingia ndio ilikuwa tu ni mambo ingine. Nikamweleza nimechoka, nataka kusurrender hiyo shamba. Sasa mami akaniangalia, nafikiri alinihurumia, maskini wa Mungu. Akaniambia usiwache, naona wataondoka mbio, utashindwa waliendanga wapi, alafu utaitiwa shamba lingine lingine tofauti. Sasa mimi nimekaa, watu hao wamefaragana, wameondoka, nimeingia na amani, niko Eldoret tunafanyia huko kazi sasa. Naitwa na namba ya Tanzania, ati nakuuzia shamba langu lile unaonaga kule. Sikuamini, sikuamini. Hata pesa yenyewe si vile nilipata nusu milioni, mpaka saa hii naulizanga ilitoka wapi, na niliilipa.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe, watoto wa mami. Mimi vile nilifika kiwanja mzee, mami aliniambia mtoto yako ni muizi na atatoka. Alikuwa ameshikwa, walikuwa wamebeba hii ma TV hii zilikuwa za walimu zamani, akafungiwa Machakos. Sasa akaniambia mtoto ataku. Sasa mimi nasema mimi ni wa mtoto wa mami, na msimamo wangu mimi ni mtoto wa mami, sababu hata mimi kuenda Njoro sikujua vile nilienda.
Amen.
Nilienda tu Njoro na nikapata shamba.
Amen.
Siwezi kusema ati ni mimi nilinunua. Dada ya mama yangu aliotezwa akamwambiwa igai lyoyo lekuma kuliwe.
Amen.
Aliniambia kutoka Kamburuni msindikishe nimfikishe hapa Machakos. Kumfikisha Machakos akaniambia sio hapa, ni tumeenda Nakuru. Kufika Nakuru akaniambia sio hapa. Tukaenda mpaka Njoro. Yule mtu alikuwa analima hiyo shamba akamwambia mwenye shamba ni huyu. Mpaka wa leo. Sasa msimamo wangu ni
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikija Jerusalemu nilikuja 87 na tulileta babangu alikuwa anafanya na Kenya Power Lighting, alikuwa Paradise. Na tulipofika hapo kwa geti, mami akasema, leteni huyu mgonjwa wenyu, mbona mmechelewa naye hivi? Mungu ananiambia alitumiwa majini na mandugu zake ili wawanyang'anye samba, na mlichelewa naye. Mungu ananiambia tamaliza miaka 4 akufe, mumpeleke nyumbani. Basi tulikuja na gari ya power, alafu kulikuwa hapo na profesa. Mami akasema atusindikize, tulikuwa tunakaa stage Oria, akatupeleka na mami akasema hao walikalia mzee komiti, wakamtumia majini mandugu zao, mkisazika mzee wenyu hao mandugu zake watafuata. Walifuata na wakutunyang'anya samba mpaka wa leo. Samba ni eka 18 na tuko vijana wawili. Hapo hapo mimi nikaamua kuokoka, nikasema kama mamia anatambua hii maneno na mimi sikujua, nikaokoka.
Amen.
Nilikuwa mlevi, tulikuwa tunalewa na huyu ndugu hapo Kongo, Kicheza huko kwa hizo vilabu.
Amen.
Wakati nilikuja hapo tena nikaona huyu ndugu, nikasema kweli Mungu wa mamia anaokoa, na nikasema nitaamua Yerusalemu mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi kuokoka kwangu Yerusalemu ilikuwa maajabu, watoto wa mami. Mimi nilikuwa mlevi vile ndugu yangu, ndugu yetu amesema, kwa tuna dance sana huko Kongo. Klabu ilikuwa inaitwa Mukuyu Club. Tulikuwa tunacheza sana, vile unaona tu anacheza hivi. Hata vile mnaona mimi nacheza hivi. Tulianzia kwa bar. Sasa mimi nilikuwa kwa jeshi la wokovu. Nilikuwa kijana tu wakati huo. Baba yangu alikuwa anakaa Kabete. Alikuwa anafanya na serikali. Sasa mimi nikatumia majini. Majini ilikuwa inanisumbua watoto wa mami. Nilikuwa nikienda karibu na mti, mti inaongea na mimi. Nafanya wa wa wa. Nakimbia mbio. Naenda kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba tena nyumba inatoka mbio na mimi. Mama yangu mzazi akaniambia, unajua wewe umerogwa. Uende kwa kanisa. Sasa kazi yangu akanichukua akanipeleka kwa mganga Migori. Mganga kutoka Tanzania. Mganga akasema nipeleke kuku jogoo nyeusi na mayai mbili. Na huyu kazini yangu pia hivyo. Tukaenda kwa mama. Mama akatuambia hapana, mimi siwezi kuwapatia nyinyi kuku. Mwende kwa muombaji, mwende kwa kanisa ile mzuri. Sasa kazini yangu akaniambia kuna kanisa inaponya watu kwa mami. Na unaenda mapema, tunaamka mapema sana, saa 7, saa 7, saa 8 tupate kwa geti kiwanja mzee. Niliamka mapema, sikulala. Nikaenda nikamwamsha, tukaenda. Tukaingia kiwanja mzee. Saa 8 kamili mlango geti imefunguliwa. Watu tukakimbia mbio, tukaingia ndani. Ile wimbo nilipata mami akiimba, sitasahau. Alikuwa naimba, maneno yako yote taonekana, maneno yako yote taonekana, hata unifiche. Sasa watoto wa mami, nilipata kanyumba kadogo kale mami alikuwa anaombea. Mtaniruhusu tu kidogo niongee dakika mbili. Kanyumba kalikuwa ka nini? Ka watchman. Lakini sasa watchman hakuwa, mami alikuwa kwa hapo kanyumba. Sasa sisi hatukuwa tunakimbia, mami hakuwa ameanza kupewa kiwanja. Kwa tunaruka hivi. Tulikuwa tunaruka yende yende, na mami anatupiga Biblia. Unapona watoto wa mami. Mimi nilipona. Mami aliniuliza swali. Kwa nini uliwacha jeshi la wokovu? Kwa nini uliwacha ukubwa? Nikamwambia mami, mimi nimeona maajabu. Mimi nilikuwa nafukuzwa na muti. Nilikuwa naona mbaya sana. Lakini vile nilikuja hapa nilipona. Na nikasema mimi vile ninaingia Yerusalemu, nimeingia mpaka kifo changu.
Amen.
Nilisema hivyo.
Amen. Watoto wote wanataka kuongea, wako na ushuhuda. Yani tunaweza ongea mpaka hadi saa 5, si ndio? Si ni kweli watoto wa mimi? Jumapili tuendelee, si ndio? Jumapili tuanze na nyinyi tena, si ndio? Mtaniruhusu msinikasirikie kwa ajili ya muda, si ni kweli? Sasa watoto wa mimi, simama kama wanaume, pigeni makofi.
Wale wa mama sasa ni time ya wamama. Wale wa kiwanja mzee wako wapi? Kujeni pia nyinyi, kujeni watoto wa mami.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nilikuja hapa 91, nilikuwa sioni macho. Mami ndiye aliniokoa, niko na macho ile ninaona. Tena nilikuwa na ile paralyze. Mami ndiye aliniokoa, natembea siwezi kurudi chini.
Amen.
Hiyo ndio shukrani yangu kwa mami.
Utarudi nyuma?
Msimamo wangu sitarudi nyuma. Niliimbiwa, unasikia, 2024 January 1.
Yeah. Aje.
Nikaimbiwa na malaika wa Mungu wa mami.
Aje.
Amami ambinya
Ndakele kule mami alinitoa. Kule mami alinitoa. Alinitoa mkarari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni shukrani. Ukiona tunang'ang'ana hivi ni upendo na ni baraka.
Ni baraka.
Bwana asifiwe.
Mnapigania baraka kweli.
Mimi niliingia Jerusalemi 87 na nilikuja na shida kubwa. Dada yangu alikuwa wazimu na sikujua kwa nini dada yangu ni wazimu. Wakampeleka kila mahali lakini hakupona. Na wakati niliingia hapa, mimi nilinyenyekea sana kwa sababu nilikuta watu wamejaa na sina mahali ya kuingilia, nikakaa chini karibu na geti. Mamidi alikuja akasema, mama yako ako na nyoka. Nikauliza, mami, wewe unasema ukweli? Mimi siamini kama mamangu ako na nyoka, kwa sababu mamangu alikuwa mama assembly na mamangu alikuwa mtu mzuri sana na ni mpole, na hata boma mzima haikujua mama yetu ni mchawi, na mami ndiye alitambua mambo kama hayo. Na wakati huo, wakati mami aliniita akaniambia, mtoto wangu, haukujua, na kwa vile haukujua, hebu simama. Nikasimama na watu wamejaa, na mimi nikaogopa. Akaniambia simama, nikasimama. Akaniambia, kutoka leo wewe uende ubarikiwe na nyumba yako na watoto wako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msimamo wangu nimesimama, nikasema nitamfuata mami mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Mama, baba yangu alikufa hawakuja kuniambia, lakini mimi niliwaambia Yesu alisema baba yako na mama yako ni yule atasikia neno la Mungu na kutii, na yule atalifuata atamuona Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msimamo yangu ni
Sasa mama anaanza tu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi nashukuru Mungu kwa vile mami amenitendea, na tena kuna auntie alifanyia harusi hapa na tulitoka kwa kiwanja mzee. Sasa tunashukuru Mungu, hata akaniombea ile kesi niko naye na akaniambia nitashinda. Hata sasa nangojea nishinde, kwa sababu mami alisema nitashinda na nipewa hiyo boma na nikapewa boma na kesi na koti. Sasa nangojea nimaliziwe, na mami akasema nitamaliziwa.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Msimamo wako?
Yote yote mami amenifanyia, nashukuru kwa sababu hata sikukuwa na mama yangu nikapata mama yangu.
Amen.
Na tena wakati nilikuja hapa nililetwa na kijana yangu. Hiyo kijana kunileta hapa kwa sababu nilikuwa nasema sitaenda kanisa yoyote. Nilikuwa nakataa kanisa kwa sababu nikienda kwa kanisa wote wananiona mimi ni msichana mzuri, wananiangukia. Nikasema sitaenda kwa kanisa. Kijana yangu ndio alinileta hapa. Kunileta hapa, alafu nikatoka kanisa nikakuja, amegoko na amefariki. Mami akaniambia pata nguvu uende usike hiyo mtoto. Nikamsika na nikarudi.
Amen.
Na nilivalishwa wakati hiyo nguo ya kanisa. Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Nasema ni asante, ni asante.
Amen.
Hata sikuwa sikuona mama yangu. Nilikuja nikapata mama yangu hapa.
Amen.
Sikujua mama yangu ni nani alinizaa. Sikumuona na macho yangu. Na nilikuwa na nikakuwa mtu mkubwa. Baba yangu ndio niliona, ndio nilikuwa nafuata baba yangu kama mama yangu na kama baba yangu.
Amen.
Mpaka nikakuja hapa nikapata mama.
Amen.
Akanisugua ni mtoto yangu. Mimi ni mzee kushinda yeye, lakini yeye nilimsugua ni mama kwa sababu sikuona mwingine.
Kora, kora, kora.
Akimwagiwa mafuta. Tunajua historia kutoka kwa mtoto wetu wa mami.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Nashukuru kwa kutufikisha siku ya leo, kwa kuwa dunia imekuwa ngumu, mambo mbaya, watu kuuawa nini na nini, lakini tunashukuru tuko hai. Hii mambo ni kama ile imeandikwa kwa nini, Proverbs Mithali 6 kutoka mstari wa 16 mpaka 19. Machukizo ile Mungu anachukia ndio saa hii iko hapo, machukio ya ulimi wa uongo, kiburi, nini, kumwaga damu, ndio hiyo Mithali inasema hivyo. Mimi nashukuru kwa kuwa mami alikuja kwetu, lakini tukujua yeye ni nabii. Pili alikuja kidogo akaanza akikaa hivyo. Kitambo alikuwa tu hivyo akiuza maboga, akiendea maboga huko Kikuyuni, akikuja kuuza, akitengeneza hii makaa. Alikuwa anawaambia yeye ndiye alianza hii makaa, wamama wanatengeneza siku hizi. Ndio kidogo akakaa, watu wakaanza kuingia kwa hiyo kanyumba, anawaombea, wakitoka, wakiingia, wengine mpaka wanatoka Kangemi. Unashindwa hao watu wanatoka Kangemi wanakujia nini hapo? Sisi tukuwa tunajua. Anawaombea wakitoka, wakiingia, wakaenda wakikuwa wengi. Ndio sasa akaweka kahema hapo nje, watu walikuwa hapo wanaombewa, wakirukaruka hapo, wakapigwa na Bible. Ikaendelea hivyo mpaka ikazaa hapo, mpaka watu wakakuwa na jaa hapo kwetu hapo hivyo. Hapo sasa ndio niliona kumbe mtu Mungu aweza kuongea na mwanadamu. Ndio sasa nikajiunga na hiyo Jerusalem. Tukaendelea hivyo kuomba, wamama ilikuwa tu nini, watu walikuja, wakora wanamuingilia hapo, wanasema ati mama Mjora ameweka nini chawi hapo. Ndio sasa wakaamua wakasema watamchoma, wakalete nchapoti. Lakini saa ile walikuwa wanataka kumchoma, katokea wazee wawili wakasema tusimchome, yeye ni nyumba ya maskini, ya malaya, ya wakora. Alafu sasa ndio wakawachana na yeye. Mami alikuwa analala hapo tu akimwagilia hiyo mani mafuta. Lakini sasa hakuchomwa.
Nashukuru sana watoto wa mami. Mmesikia ushuhuda ya mami? Mmesikia vile mami alitoka? Asante sana mami. Mami wetu pia alikuwa anapigwa vita akihubiri Injili. Si mmesikia alikuwa anataka paka kuchomwa. Na si alikuwa anatupigania sisi. Dhabihu yenye alitoa si ilikuja ikatuokoa sisi. Sio watoto wa mami. Tuzidi kushikilia Yerusalemu na tuwe na msimamo. Wamama mko na msimamo, mtakaa Yerusalemu. Mtakaa Yerusalemu. Simama kama mwanamke msahau ya utoto yamekwisha. Wacha nifanye kitu kimoja. Mami nilikuwa naona akiwaambia, mnajua nyinyi ndio mlikuwa mnafanya kitu, wasichana wanaona, vijana wanaona. Mami alikuwa anamwambia mtoe kitambaa kidogo. Tulikuwa tunaona nywele zenu zote ni white. Si mtoe tu leo watoto wa mimi, ndio wajue tu leo kweli. Mungu wa mimi kweli aliwatoa mbali. Si kweli? Ndio ile ndio kufuata. Wenye wataongea wafanye nini? Waongee. Si ni kweli watoto wa mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ekule Yesu alinitoa sasa. Ekule Yesu alinitoa. Hiyo ndio sheria ya Yerusalemu. Ekule Yesu alinitoa. Alinitoa kwa umalaya. Bwana, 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 Bwana.
Kuna yenye tumesahau lakini tutaifanya. Au mnataka tuifanye leo? Tuifanye next Sunday. So niseme na tutafanya, si ndio? Watoto vijana wakita kidogo. Watoto vijana. Hebu watoto vijana wa Sunday school wakuje tu peke yake. Nionyeshe mfano wa mami. Si mnataka kufuata nyayo ya mami, si ndio? Hao vijana wakuje. Watoto vijana. Kuna wakati mmoja mami alitusimamisha hapa mbele. Tulikuwa wadogo sana hiyo wakati. Na tukaambiwa kila mtu Jumapili vijana wakuje na nini? Wakuje na sufuria. Kama imefanya nini? Kama imeoshwa. Wamama, wazazi, watoto wa mami. Kuna hapa hivi tukisema wakuja na sufuria watakuja nazo kama wameosha. Tuanzie wapi? Waanzie wapi? Mami alisema vijana, hakusema wasichana. Mami alisema vijana wakuje na sufuria kama imefanya nini? Imeoshwa. Kama ulikuwa ile wakati kwa mkutano, utajua mami alikuwa anafanya nini. Na ilikuwa ni mtihani. Sasa mimi nataka vijana wanne tu hapo wajitokeze, wenye watakuja na sufuria kama imeoshwa. Wote. Tujue kama wanaoshaga vyombo. Sawa, wacha nipate tu vijana, wacha nipate vijana kama tano, tuseme kuanzia hapa hivi. Hawa kuna kazi yao ndio wapatie kuanzia hapa. Unaona wazazi hawa, ni washomi kaeni chini. Fanya nini? Wameosha. Karibu. Mkuja na nini? Na sufuria. Sasa shoni. Na mbarikiwe sana. Mapambano yangu na Mungu. Keka.
Hao vijana wetu tumekubaliana watakuja na sahani, na wasichana nao pia wajipange. Tukimaliza vijana tunaenda kwa wasichana. Mjipange pia nyinyi watoto.
Bwana asifiwe. Tutarudia mstari wa mwisho, mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Shwami. Tukimalizia, unasikia manabii wa Baali walikuwa 450. Inawezekana mtoto maadui zako wakawa wengi ili wakupiga vita, ili watake Yerusalemu iendelee. Lakini nabii Eliya aliamua kusimama kidete na akasema neno la Bwana lazima lifanye nini? Lazima liendelee. Hata wewe mtoto wa mami ulifika hapa kuwa na msimamo ya Yerusalemu ifanye nini? Iendelee.
Amen.
Mtoto wa mami, Eliya akawaambia, chukueni dhabihu yenu, ng'ombe mnono, mumweke pale kwenye kuni. Naye pia akachukua akamweka kwenye kuni. Eliya akaanza kuwadhihaki wale manabii wa Baali. Si walikuwa wengi? Akawaambia sasa iteni Mungu wenu mpaka afanye nini? Ashukishe moto. Wale manabii wakaita, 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 lakini Mungu wao hakusikia na moto haikushuka. Eliya akawaambia maybe Mungu wao amefanya nini? Amelala. Akawaambia muiteni tena, muamsheni tena, maybe amefanya nini? Amelala. Lakini wakati Eliya aliomba Mungu akasema shukisha moto na uteketeze hii sadaka, Mungu amwambia alifanya hiyo kazi. Moto ilishuka kutoka mbinguni ikaweza kuteketeza ile. Hata mtu mimi nakuambia, ukisimama na neno la Bwana, ukiitisha kazi, ukiitisha shamba utapata, ukiitisha mapato utapata. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike, hata wakiwa wengi, wacha wakuwe wengi, lakini wewe baki peke yako na usaidie na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu. Wakati wa kuomba tuombe.
Mungu wa amii, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo. Baba, tunakuja mbele zako tukipiga magoti tukinyenyekea. Sifa na utukufu zikurudie, kuimba kwetu kukurudie, sifa zetu zikurudie. Yerusalemu tunanyenyekea ili uinuliwe, tunajidharau ili uinuliwe. Mungu wa penye huko, sikia ombi letu. Baba, kuna watu wanahitaji mahitaji hapa. Baba, wanahitaji mahitaji ya kazi, wanahitaji kupata ndoa, wanahitaji kupata watoto. Tunakemea lahana iliyokuwa imeachiliwa ndani mwetu. Toa! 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 Baba, tunaingia mwezi wa Herode. Baba, tufiche katika jina lako. Mungu wangu tufiche, ututetee. Kile ni kwamba ulikuwa unamtetea. Achilia Baba kibali ndani mwetu, achilia neema ndani mwetu. Tunakemea magonjwa kwa washiriki Yesu. Toa! Magonjwa toa! Magonjwa ukimwi toa! Magonjwa kisha toa! Magonjwa kifo toa! GBS toa! Alpha toa! Malaria toa! Kifo iende! Mungu ambaye tunakupenda, tunakuhitaji. Baba, tukaachia David na Moses. Baba, wafunike mtakatifu wa Israeli. Tunakemea maadui zao wakuwa mama toa, kifo zao toa, magonjwa zao toa. Tunaamua wafiche katika hema lako. Mtakatifu wa Israeli, tunaposimama hapa tukihubiri, pia Baba utufiche Baba. Ficha Yerusalemu Baba, wakuturoga, wakutuendea kwa uganga, uganga wao Yesu toa! Uganga wao toa! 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 Wakuchongwe toa! Viongozi wetu, weka vichwa zao pahali pamoja, leta maelewano, leta umoja. Mungu wa amani, tunakemea kutengana kwa nchi yetu, toa! Tunakemea kutengana, toa! Tunakemea toa, toa! Shetani kwenda. Baba, tutakutukuza uinuliwe. Baba, yale sijaomba tuombee. Baba, tunajua maadui wetu ni wengi, tunajua maadui wa bahari ni wengi, lakini Baba tumekubali kusimama na wewe. Tumekubali hata vita inuke aje, tutasimama na wewe. Tutasimama na wewe Mungu wa amani. Kwenye madhabahu tutasimama na wewe. Baba, wameinuka wako wengi, wameinuka wa kutusema, wameinuka wanataka Yerusalemu iendelee. Penye wako Baba Yesu wafarakanishe, wenye kuwafarakanisha, Yesu wafarakanishe, washindwe, washindwe. Mungu ametetea Yerusalemu, simamisha hii madhabahu, tulinde na tuongoze. Baba, yale sitombo tuombee. Mungu wa amani, achilia kibali, achilia kibali mioyoni mwetu, achilia kinayoanza Mtakatifu Yesu tutetee. Tunapoianza tuanze na wewe, tutatumaliza na wewe. Tunaomba haya tukiamini kupitia Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba asante Yesu wa Nazareti, nisamehe dhambi zangu. Baba, asante kunipa nguvu, asante kunijaza, asante kunifungulia njia, asante kunipa njia. Adui wangu washindwe, pia washindwe. Nina mbele yangu shusha, nina mbele yangu Yesu Baba, na maneno yao chini, yao Yesu haribu, yao kubariki. Baba, Mungu anajua hiyo yote unajua. Na unajua kilo cha jibu. Ukimaliza yao naye utendee yako. Watoto wamepiga magoti Baba. Hii mwaka ni hao wakukutana na wewe. Usiwapite hata mmoja. Kila anataka kazi mpatie. Kila anataka kuzaa azae. Kila anataka shamba apate. Kila anataka maisha apate. Wamlale msituni ya kutosha. Wamesurura ya kutosha. Hakuna maombi ya kutosha. Wabatize Baba vile kusema utawabatiza. Wabatize Baba wakiwa watakatifu wako, kwa ushindi wako, kwa neema wako. Kila kama kifungwa na chuma, Baba kifunguke. Mabati isiyofunguka, mlango isiyofunguka, mabao isiyofunguka. Mtakatifu wa Israeli, fanya kazi yako. Bwana, nishikie maadui. Sitaniinua mbele yangu shusha. Asante sana umenituma Baba. Asante kunipa watoto hawa. Walipiga magoti tuwawache bure. Watetee mpaka dakika ya mwisho. Wao wafananie na